Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hicho cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025. Na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele wakituambia ijue historia ya uchaguzi wa Tanzania, na habari picha ikituonyesha marais waliopita nchini Tanzania. Wajumbe ni balaa wafyeka wa bunge, habari kwa ukurasa wa 3 na wa 5. Aida Khenani awacharukia polisi Rukwa, habari kwa ukurasa wa 2. Samia aagiza bandari Kwala kumaliza kero ya foleni Dar es Salaam, habari kwa ukurasa wa 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele, wenyewe wakituambia asema Tanzania kuwa kitovu cha usafirishaji, habari kwa ukurasa wa 3. Tupo tayari kukabiliana na changamoto ya kiafya michuano ya chani, ya habari yake kwa ukurasa wa 8. WT yawataka waliokosa uteuzi kutovunjika moyo, habari kwa ukurasa wa 8. Na katika gazeti la Zanzibar Leo michezo na burudani wakituambia watatu Zanzibar wateuli wa Tembo Warriors, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club ya watambulisha Abraham Semfuko, habari yake kwa ukurasa wa 22. Na Zanzibar Heroes ya ibana tena Super Eagles, habari yake kwa ukurasa wa 21. DC Kinondoni atoa jezi tiketi kuunga mkono Taifa Stars, habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar Leo katika kurasa za mbele wakituambia Opa Asset walembo waliokubali kutangaza utalii wa Zanzibar duniani, habari kwa ukurasa wa 22. Daktari aeleza watoto kuzaliwa na upungufu sehemu za siri, habari kwa ukurasa wa 8. Na uchaguzi UWT Zanzibar wakongwe vicheko, habari kwa ukurasa wa 21. Dira mpya 2050 kupaisha usawa wa kijinsia, habari kwa ukurasa wa 22. Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Milambo ala shavu kafu, habari kwa ukurasa wa 21. Ismaili Mgunda rasmi kujiunga na Mashujaa, habari yake kwa ukurasa wa 21. Kijili bado niko vizuri nitakiwasha, habari yake kwa ukurasa wa 22. Morris Abraham sasa mali ya Simba Sports Club, habari yake kwa ukurasa wa 22. Raia Mzalendo ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa katika michezo na burudani wakituambia Shabalala Dar es Salaam Yanga Afrika suala la muda tu, habari yake kwa ukurasa wa 22. Kocha Fadlu achoshwa na Kibu Dennis ataka auzwe, habari yake kwa ukurasa wa 22. Raia Mzalendo katika kurasa za mbele wakituambia TAKUKURU yabainisha mbinu za kuwanasa watoa rushwa uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa 5. Ambindibwe Msigwa waainisha vipaumbele Iringa mjini, habari kwa ukurasa wa 8. Tendewa kufanya Kilombero ya mfano, habari kwa ukurasa wa 5. Mwandishi Klaus yapata ushindi wa kimbunga viti maalum Chama cha Mapinduzi CCM, habari kwa ukurasa wa 22. TADB ya ng'ala maonyesho ya wakulima Dodoma, habari kwa ukurasa wa 22. Chadema wasimamisha aliyegombea uwenyekiti na Mbowe na Lissu, habari kwa ukurasa wa 5. Uhuru katika kurasa za mbele wenyewe wakituambia UDART yatoa mwelekeo ujio mabasi mapya mwendo kasi, habari kwa ukurasa wa 4. Wivu wa kimapenzi mtungi wa gesi wa ua watatu Sengerema, habari kwa ukurasa wa 4. Rais Daktari Samia azidi kuifungua nchi kiuchumi, habari kwa ukurasa wa 2. JKCI kutoa huduma upandikizaji moyo, habari kwa ukurasa wa 3. Ali apya toa neno uchaguzi viti maalum wazazi, habari kwa ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa ateta na box Aflex Bank, habari yake kwa ukurasa wa 3. Na gazeti la Uhuru wenyewe wakituambia TFF yatolea macho chani, habari kwa ukurasa wa 22. Vigogo kamisheni ya ngumi meno nje, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club ya mnasa kiungo fundi, habari kwa ukurasa wa 22. Manchester United ya mwania Donnarumma, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia bandari kavu ya Kwala yaanza kwa kasi, habari kwa ukurasa wa 2. NEMC yaweka marufuku uchimbaji mchanga mto Mpiji, habari kwa ukurasa wa 3. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wenyewe wakituambia Stars yaahidi ushindi mechi ya ufunguzi chani kesho, habari kwa ukurasa wa 22.
Mzinze kutimkia ugaibuni msimu ujao, habari kwa ukurasa wa 22. Azam FC yamtambulisha Pepo Dombu Diallo kutoka Senegali, habari kwa ukurasa wa 22. Coastal Union yamtupia vilago Gwalela, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yaendelea kutambulisha wachezaji wapya, habari kwa ukurasa wa 22. Kazi iendelee wa Machinga ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia tamwa ya wafunda wanahabari kuelekea uchaguzi mkuu, habari kwa ukurasa wa pili. Rais Daktari Samia atoa zaidi ya bilioni 15 mradi wa Mwenda Hydro Limited, habari yake iko ukurasa wa pili. Samia malori yaishi bandari kavu Kwala, habari kwa ukurasa wa 22. NEMC yapiga stop uchimbaji mchanga mto Mpiji, habari kwa ukurasa wa 22. Wamachinga katika michezo na burudani ukituambia Osa Mlambo ateuliwa kafu, habari kwa ukurasa wa 22. Kadim Diallo rasmi kutua Simba Sports Club, habari kwa ukurasa wa 22. Na Edmund John Dar es Salaam Yanga Afrika swala la muda tu, habari yake iko ukurasa wa 22. Kocha Fadlu afurahia usajili mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele wakituambia Samia ataka ubunifu TRC, habari kwa ukurasa wa pili. Wabunge wa Kongo wanawake CCM hoi, habari kwa ukurasa wa 3. Habari Leo katika michezo na burudani wakituambia Chamudata apata uongozi mpya, habari yake kwa ukurasa 21. Chere avunia kizazi kipya chani, habari kwa ukurasa 22. Mashabiki waitwa kwa maelfu ufunguzi chani, habari kwa ukurasa 22. Ivo Mapunda aita 25 Tembo Warriors, habari kwa ukurasa 22. Na Kinondoni yatoa hamasa chani kwa tiketi 2000, habari kwa ukurasa 22. Daily News ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia PM calls on ya Flex Bank to support key sectors, the news is on page 2. Logistic leap for Tanzania, the news is on page 4. Wala Spark Industry Revolution, the news is on page 2. Mwanaspoti ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Dar es Salaam Yanga Afrika kazi imeanza, kocha mpya awaita masta Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa 22. Kapombe aachiwa msala Simba Sports Club yatanguliza jina la kipa, habari iko ukurasa wa 22. Daula Kante sio la mchezo, habari yake iko ukurasa wa 21. ETB ya jana tinga chani tinga TZ, habari iko ukurasa wa 22. Isaac afanya mazoezi peke yake, habari iko ukurasa wa 22. The Citizen ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa kurasa za mbele wakituambia Ivast drop late prompts concern, the news is on page 2. Tanzania boost standing with new logistic facilities, the news is on page 4. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.